Kwa majina naitwa Madina Juliet Kimaro na mimi ndiye mwanzilishi wa Madina Climatic Organization, taasisi isiyo ya kiserikali inayojishughulisha na utunzaji wa misitu, maji safi na salama pamoja na utunzaji wa takataka. Siku ya leo tumekuja hapa Arusha katika shule ya msingi Oligilai, na lengo hasa la kuja hapa shuleni ni kwa ajili ya kutoa elimu ya mazingira pamoja na elimu ya maji safi na salama. Tumeweza kuzunguka hapa shuleni tukaona ni vyoo gani ambavyo wanafunzi wanavitumia kuanzia vile vyoo vyao vya zamani na hadi ambavyo ni vya kisasa vilivyoboreshwa. Lakini pia tumeweza kupata kundi la wanafunzi kutoka madarasa yote hapa shuleni na kuweza kukaa nao na kuzungumza nao ni njia gani ambazo wanaweza kuzitumia ili kuhakikisha kwamba wanatunza vyanzo vya maji na pia kuona ni kitu gani wanaelewa tunapozungumzia water sanitation and hygiene, yani maji, usafi na usafi wa mwili, mazingira na afya kwa ujumla. Na sisi tumekuja hapa ikiwa shule ya msingi Olgilai ni shule ya kwanza katika mkoa wa Arusha ambayo tumefikia, lakini kwa Tanzania inakuwa shule ya pili kulingana na shule ya msingi Mtongani ambayo iko Dar es Salaam. Kuja mashuleni kama hivi tulivyokuja leo kwa taasisi yetu ni muhimu sana, kwa sababu duniani kati ya watoto bilioni 2.2, bilioni 1 nzima tayari wamepata changamoto kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, na tunaona kwamba zaidi ya watoto milioni 920 hawana maji ya kutosha. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba kutoa elimu ya masuala ya maji pamoja na mazingira ni muhimu sana kwa vizazi hivi, kwa sababu mtoto pale ambapo anajifunza katika umri mdogo anaelewa ni kwa nini atunze mazingira, changamoto gani ambazo zinaweza zikaletwa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, na yeye pia kama mtoto anawezaje kupata athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Hivyo tunaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu ya mazingira pamoja na maji safi na salama ili kuhakikisha kila mtoto anakuwa katika hali ya usalama.